Ni siku ya tatu sasa kwa Isaac Rofas kufika katika hospitali ya Makadara bila ya jamaa yake kupata matibabu. Nje, shughuli za kupata matibabu zimepungua kwa kiasi kikubwa. Sababu ni mgomo wa madaktari na matabibu katika hospitali hii kuu ya Pwani.
Kila mahali palipo na daktari tukienda kumuona tunawakosa, tunawaambiwa madaktari wametoka, wameenda kwa maandamano kupeleka malalamiko yao huko kaunti. Kwa hivyo mpaka dakika hii kama kuna wagonjwa wanashughulikiwa, basi kwa siku hawafiki wagonjwa 10.
Mkazi huyu wa Mshomoroni hayuko peke yake. Safari ya Sera Kivuva kutoka eneo la Likoni ilikuwa yenye matumaini makubwa, ila sasa wameduwazwa na hali hospitalini.
Kuta huko kando kando wagonjwa wamelala kwenye maboksi. Hawajapata matibabu, wengine walishapigwa x-ray, wanaambiwa kwamba kuna mgomo na hakuna madaktari ambao wanaweza kusoma x-ray. Sasa kwa ufupi sisi tunaumia wananchi.
Wagonjwa pamoja na jamaa zao walikosa matibabu, wamesalia nje, nyuso za huzuni na mahangaiko zikiwa dhahiri, walio na watoto wakiendelea kutaabika wasijue pa kwenda, huku baadhi yao wakionekana kununua dawa katika maduka yaliyoko kando.
Ndio hospitali kubwa inaangaliwa katika Mombasa nzima. Lakini sasa ukiangalia hakuna faida yote isipokuwa watu kufa tu. Mochari sasa tuseme kwa mfano hapa hospitali mochari sasa ndio inafanya kazi. Lakini kwa upande wa madaktari sisi wagonjwa tunaumia.
Na ukitaka kujua kuwa hali iko mbaya ni usongee katika ule mlango wa kutokea mochari. Hakumalizi jisaa jizima, utaona kitanda kinasukumwa kikielekea upande huo.
Ndio uchungu waliolazimika kupitia wakazi, hali ikionekana kuwa mbaya. Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa siku mbili imekuwa katika mazungumzo na madaktari wanaodai mishahara ya miezi miwili, na mazungumzo hayo yakionekana kugonga mwamba.
Ule amount ambayo tunapata kutoka kwa hizi biashara imepungua na bilioni 1.2. So unaona hiyo ni kiwango kikubwa sana. Alafu pia ule ugavi wetu kutoka serikali kuu pia unachelewa. Si kwamba hauji, lakini unachelewa.
Imebainika kuwa wafanyikazi wote wa serikali ya kaunti ya Mombasa hawajapokea mishahara kwa miezi miwili iliyopita. Sasa serikali ikiomba madaktari na wauguzi kuweza kurudi kazini wakati ambapo mazungumzo yanaendelea. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.